Hebu geukia mwenzako, mwambie mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Mwambie mwaka tunaoingia
Mwaka tunaoingia
utakuwa ni mwaka wako.
utakuwa ni mwaka wako.
Mwambie utauona ukuu wa Bwana, uweza wa Jehova.
Utauona ukuu wa Bwana,
Mwambie utabarikiwa, unachohitaji Mungu atakupatia. Mwambie na wewe kaa vizuri na Mungu.
kaa vizuri.
Mwambie tena, na wewe kaa vizuri na Mungu. Shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen. Bwana apewe sifa. Ningependa tuwe na wakati wa kuketi, wale ambao watapata viti, ndio hata tuweze kupatia praise team na wachezaji wa vyombo nafasi na wao waketi kiasi, maana bado tutamsifu Mungu na bado tutamuinua Mungu. Ukiona kiti mbele yako ni vizuri unasongea, ndio wale wengine ambao wako nyuma waweze kupata viti na tutaweza kubarikiwa. Ya. Ushers, fanyeni kazi vizuri. Make sure ya kwamba kuna viti ambazo viti zote ziko na watu. Kuna viti naona huko mbele pande hii, pande hii ingine kuna viti pia. Wacha tuone ya kwamba kila mmoja amekaa. Asante Boniface, may the Lord bless you. Bwana apewe sifa. Mimi namshukuru Mungu sana, na jambo la kwanza ningelipenda umpatie mwenzako salamu zangu. Mwambie umesalimiwa na Bishop Francis Mûirûrî Ithe wa Esther, in Jesus name. Nashukuru Mungu kwa maana kuna watu ambao tunaonana hapa mwaka siku kama hii 31st. Wao wanakuja, tunaruka mwaka pamoja, wanaenda kuhudumu eneo zingine, alafu tunakutana tena mwaka ukiruka. Bwana atukuzwe. And we thank God kwa sababu ya hao watu na wale ambao tena wanatufuatilia katika redio. Mimi ninahubiri na redio inaitwa Sholo FM every Saturday from saa 11 ya asubuhi na 20. Saa zingine sana nahubiri na Inooro Radio, kipindi inaitwa Thereruka tukiwa na Wamboi wa Muturi. Hata wale wanasikiza asubuhi ya leo ni mimi nilikuwa huko kwa masaa ya saa 2 na kitu hivyo, na ninahubiri na redio ingine inaitwa Muoroto FM. Najua kuna watu ambao wananipata huko kwote, na pia tuko katika YouTube, tuko katika Facebook, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hayo yote, na utukufu utaendelea kumrudia Bwana. Praise the name of the Lord. Yeah, kwa hivyo Mungu ainuliwe sana. Hawa ambao wako hapa wanaweza kusongea kiasi. Hawa wanachukua video ndio hizo viti zipate watu, na itakuwa ni vizuri maana wacha tu correct kabla hatujaenda sana, ndio hizo viti zipate watu. Kwa hivyo Ian, tuna viti hapa kama 4 3 hivyo zinaweza pewa watu na itakuwa ni vizuri. Ukiwa wewe uko hapa na wewe ni mchungaji labda, wewe ni mheshimiwa labda, hebu uliza mwenzako, by the way wewe unakuanga nani? Maana kuna kiti cha mchungaji kiko pale na kuna zingine ziko hapa na cha mheshimiwa. Kwa hivyo if you are mheshimiwa au mchungaji unaweza kuja kwa hizo viti. Na kuna watu ambao hawawezi kuja hapa maana hata wao wenyewe hawajajiheshimu. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo waheshimiwa, kuna viti ziko hapo na itakuwa ni vizuri. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku njema sana ambayo ninatamani sana haya madakika yapite tuingie mwaka wa 2024. Maana mambo ambayo Mungu ameyapanga 2024. Bwana apewe sifa. Hallelujah.
Haleluya. Hebu geukia mwenzako mwambie lazima utatokea. Mwambie kwenye utelezi wote utatokea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweza kumbuka kiasi mwaka uliopita vile Mungu alivyosema, alafu tuingie mwaka huu. Na nikwambie kwamba hakuna jambo nzuri kama kuanza mwaka na maombi. Vile umekuja tu kwa nyumba ya Mungu, we umebarikiwa. Vile umekuja tu kurukisha mwaka katika uwepo wa Bwana, akiangai, Mungu atakubariki na Mungu atabadilisha maisha yako na ata make sure wewe hautafanana na wale wanarukia kwa kilabu na kule kwingine. Wewe lazima uwe tofauti na wao. Sema yes. Praise the name of the Lord. Pia tunapokuja kuruka mwaka, usisahau ni vizuri sana kumwambia Mungu ni asante. Na tunasema asante ya mdomo na tunasema asante ya dhabihu. Kwa hivyo ni vizuri sana uandae your sacrifice ya kumwambia Bwana thank you for the year 2023. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi pia cha kuja kwenye madhabahu na kumwambia Mungu Ngai ndoka tu gukwira ni wega, nimekuja kukwambia ni asante. Kwa hivyo uwe na sadaka ya kumwambia Bwana ni asante. Na hiyo inaitwa zaidi ya sadaka, maana ni dhabihu, ni sacrifice ya the whole year, na inafaa sana. Na wakati unafanya hivyo ujue ya kwamba unautengeneza mwaka wako. Sema amina. Bwana apewe sifa. Pia ni vizuri kusikia ujumbe wa mwaka, Mungu anasema nini. Katika ofisi yangu kuna mtu amekuja akaniambia ameleta sadaka ya shukrani, na akasema hawezi gojea tuanze kutoa hapa. Kaniambia nimekuja kwa sababu nilipokuja mwaka huo mwingine ulininenea neno na ukaniambia Exodus 23 and verse number 20 ifanye kazi maishani mwangu. Inasema ya kwamba Bwana atamtuma malaika mbele yako akuongoze, akulinde njiani. Akaniambia this year kuna mbinu na mipango iliyopangwa kinyume na yeye, lakini alikumbusha Bwana hiyo maandiko. Kamwambia Mungu, mtumishi wako aliniambia malaika wako ataniongoza. Sasa malaika afanye kazi. Malaika alifanya kazi, na ndio maana alikuwa amekuja kumwambia Bwana ni asante. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninapokutamkia hili neno la mwaka, ninajua litafanya kazi kwa njia ya ajabu. Nani anakumbuka Mungu akisema mwaka huu ambao tumeingia hautakuwa rahisi, ambao tunamaliza hautakuwa rahisi? Lakini Mungu alituambia kwamba yeye atatupatia backup ama support, na akasema hatutakwama. Nani anaweza kumbuka tukisema no kwaming kwaming, hatutakwama? Praise the name of the Lord. Na it is true, Mungu ameifanya kazi ya ajabu. Na kwanza ninaweza shuhudia niseme ya kwamba kama kuna mtu anashika neno la mwaka ni mimi. Mambo hayajakuwa rahisi. Hapa niko na barua mbili ziko hapa. Hii moja imeandikwa na watu wa mji huu wakisema hili kanisa hawalitaki hapa, wanataka lihame, na imetoka kwa ofisi moja ya serikali. Amen. Hapa napo niko na ingine, na tena hata hii ni ya tuondoke mji huu. Praise the name of the Lord. Hizi barua zote mbili zililetwa hapa zikanipata, na mimi nikazichukua nikaziletea mwenyewe na nikamwambia anaambiwa ahame. Bwana asifiwe. Maana sio mimi nimeambiwa nihame, ni yeye ameambiwa ahame. Wakati ambao nilileta hizi barua mbele za Mungu, mmoja wa wale waliandika hizi barua akanipigia simu.
Akaniambia, nani alikuambia uhame? Mimi sijasema kitu. Na barua iko hapa na ni yeye ameandika. Ambia mwenzako, no kwaming kwaming. Praise the name of the Lord. Hao wengine walioandika hata sijui walienda wapi, hawajawahi rudi, na walikuwa wamesema ya kwamba lazima tujibu hii barua. Sisi hatukujibu, maana sisi hatukuwa na shida. Tuliambia mwenyewe ajibu barua ameandikiwa. Sijui vile aliwaambia, hawajawahi ongea tena. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, no kwaming kwaming. Praise the name of the Lord. Mwaka huu ambao unaisha, shetani amejaribu jaribu mambo mengi ili akwamishe safari zetu, lakini Mungu amekataa. Sema yes. Praise the name of the Lord. Na niseme ya kwamba mwaka huu huo Mungu akasema atabariki watu na mashamba, watu watajenga manyumba, watu watabarikiwa na magari, na kuna watu wako na testimonies. Praise the name of the Lord. Mimi ni mmoja wa wale ambao Mungu amekubali kujengea nyumba. Amen. Na kabla hatujaenda sana, ninaweza nikakwambia kwamba Mungu amenijengea nyumba ya 7 bedroom mwaka huu. Kama unampigia makofi, mpigie vizuri. Hallelujah. For that, if Mungu ameongea, kama Mungu ameongea, hakuna, ambia mwenzako hakuna, mwambie tena hakuna kitakachozuilia. Praise the name of the Lord. For that, ni vizuri sana ujue ya kwamba Mungu akishaongea ameongea. Ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio, nani akatae? Ameamua, ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio, nani akatae? Ndio yako, hiyo yake ni ndio. Akishasema amesema, Baba amesema ndio, nani akatae? Amen, amen. Maana nataka tutumie hizi dakika vizuri sana, kwa maana tuko karibu, dakika zetu ni kama 12 zimebaki, turuke mwaka. Ambia mwenzako tukiruka usiende kwanza, mwambie subiri tuombee mwaka huo. Praise the name of the Lord. Haya, kwa dakika 2 inua mkono wako mbele za Bwana moja, sema in the name of Jesus. Baba, ni asante kwa wema ulionitendea, kwa vile umenitetea, kwa vile umenipigania. Mwaka wa 2023 ninapouaga siku ya leo, ninapouaga leo, ninautangazia uende na matatizo yake. Ewe mwaka wa 2023, enda na shida zako, enda na magonjwa, enda na madeni, enda na stress, enda na machozi, enda na huzuni, enda na ugumu. In the name of Jesus, sema Jehova, ni asante kwa kunifanya nione mwaka huu. Baba, ni asante, umenitetea, umenipigania mwaka wa 2023. Say thank you, thank you. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen. Mwaka huu ni mwaka ambao ni wa ajabu sana. Praise the name of the Lord. Mwaka huu tunaoingia, nataka niguze ujumbe kidogo, alafu tukisharuka mwaka niumalizie. Praise the name of the Lord. Lakini tukiingia mwaka ujue ni mwaka wa aina gani ambao tunaingia. Amen. Weka mkono wako hapa kwenye kifua chako na angalia nani huyo haweki na alijileta. Ukiona mtu haweki na alijileta, mwambie polisi yako hapa, takushika. Amen. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi za mwaka huo wote. Ninapoingia 2024, usiniulize dhambi ya 2023. Naomba msamaha, nitakaze, nioshe, nirehemu. Bwana wa uzima, usikubali mpango wa shetani ufaulu juu ya maisha yangu. Sema, nisamehe dhambi. Ninapolipokea hili neno, liwe langu, linisaidie na familia yangu, kwa jina la Yesu. Jeremiah 26 and verse number 24, kwa haraka, maana dakika zangu zinaenda sasa na mimi naanza kutembea nazo ama kukimbizana nazo. Jeremiah 26 and verse number 24. Na hayo maneno yameanza verse, mi nataka tusome 24, lakini unaweza ianzia pale juu kidogo, kuanzia verse 20 kuendelea hivyo. Jeremiah tumesema ngapi? Aha, 24. Ndio hiyo. Tena okay. Inasema hivi, wacha tuanze tu 19, tutaenda bio, tutaenda haraka. Tuanze 20, tutaenda haraka. Ndio watu washike vile tunavyosema. Hezekia mfalme wa Yuda na watu wote wa Yuda walimuua Mikaya. Je, hakumuacha Bwana na kumuomba Bwana awafadhili? Niwekee hiyo ingine tafadhali, hii ni kama nzito kiasi. Hebu niwekee hiyo ingine, tafsiri hiyo ingine. Yes. Je, Hezekia wa Yuda na mtu mwingine aliye yeyote katika Yuda alimhukumu Mikaya? Amen. Hiyo ni Jeremiah 26. Kuna mtu anaweza nisomea? Ama tusome 4:24, hiyo ingine nitaelezea. Tuweke 24 tafadhali, hiyo ingine nitaelezea. Zaidi ya hayo, Ahikamu mwana wa Shafani akamuunga mkono Yeremia, kwa hiyo hakumtia tena mikononi mwa watu ili wamuue. Ujumbe wa siku ya leo. Hapo juu Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anatabiri mbele ya Yeremia, na alikuwa anaitwa Uria. Na wakati Uria alikuwa anatabiri, alipomaliza kutabiri, neno linasema ya kwamba watu wakapanga kumuua. Lakini walipopanga kumuua, akatoroka akaenda akajificha Misri. But mfalme akakimbizana na yeye mpaka Misri, akatuma watu wakamwendea Uria, wakaja wakamuua. Baada ya kumuua, ndio naye Mungu aliinua Yeremia akaanza kutabiri. Wakati Yeremia alianza kutabiri, naye wakasema ya kwamba tutamfanya kama vile tulifanya Uria. Kwa hivyo wakapanga mikakati yote. But God akaleta mtu ambaye anaitwa Ahikamu.
Ahikamu alikuwa mtu ambaye ameheshimiwa sana na mfalme. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye alikuwa respected, mtu ambaye alikuwa honorable, mtu ambaye alikuwa na nguvu na usemi. Bible inasema ya kwamba wakati watu walikuwa wanampinga Jeremiah, yeye akaunga Jeremiah mkono. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na wakati aliunga Jeremiah mkono, Bible inasema ya kwamba watu ambao walikuwa wamepanga kumuua Jeremiah hawakuweza, maana mkono wa Ahikamu ulikuwa umemprotect Jeremiah. Praise the name of the Lord. Ujumbe wa mwaka wa 2024, Mungu anaenda kukupatia katika maisha yako mtu ambaye ninamuita a strong man. Praise the name of the Lord. Yaani kuna mtu ambaye ako na power, ako na usemi, ako na nguvu, atakuwa on your side, na ndio maana hautashindwa na maadui wako. Praise the name of the Lord. Natangaza jioni na usiku wa leo ya kwamba mwaka wa 2024 hauhitaji wingi wa watu, unahitaji just mtu mmoja aliye na power, na ataanzia na Yesu Kristo. Atasimama na wewe, atasimama upande wako. Alafu kuna mtu mahali, oh my God, mtu ainue mkono aseme huyo mtu anakuja. Praise the name of the Lord. Huyo mtu anakuja. Na Bible inasema ya kwamba wakati Ahikamu alikuja, hawakuwa wawili, ni mtu mmoja, lakini sauti yake ilizuilia panga walizokuwa nazo, ikazuilia madhanoa. Unajua madhanoa, shokas, ikazuilia mipango yao yote. Mwaka wa 2024 Jehova atazuilia maadui wako ili uweze kufanikiwa in your life. Hallelujah! Na neno lingine ambalo naweza kulizungumza kabla ya turuke mwaka ni ya kwamba mwaka wa 2024, oh my God, hallelujah, yeyote atakayejaribu kukuzuilia, Jehova aliniambia nikuambie, atapita na yeye, atapita na yeye. Haleluya! Ni mwaka ambao Jehova hatakubali watu wakuchezee tena. Kuna watu ambao Mungu atainua juu juu, apite na wao kwa ajili yako, awaondoe katika njia zako, ili upite njia yako ikiwa salama. Sema yes. Mwaka wa 2024 ni mwaka wa Mungu kupita na maadui wetu. Simama na miguu yako, maana mwaka ndio huo. Sema in the name of Jesus, mwaka wa 2024 na kukaribisha in the name of Jesus. Mwaka wa 2024, welcome in Jesus name. Shangilia! Hallelujah! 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 Jesus, we praise you, Lord. We worship you, Father.
Jesus. Hallelujah, my God. Ingia mbele za Bwana dakika 3, ongea na Bwana kwa ajili ya mwaka. Ambia Bwana apite na maadui wako. Niongeze sauti tafadhali. Ambia Bwana apite na maadui zako in the mighty name of Jesus. Ambie Jehova siku ya leo, kama vile amesema, you need a strong man in your life. You need a strong man in your life. You need a strong man in your journey. You need a strong man. Unahitaji mtu aliye na nguvu asimame na wewe, mtu aliye na nguvu atembee na wewe, mtu aliye na nguvu apigane vita vyako. Si huyo ni Mungu anaitwa strong man? Si huyo ni Roho wa Bwana anaitwa strong man? Si ni watu Mungu ataleta in your life in the name of Jesus. Makao, inua sauti yangu, usiniweke sauti chini. My God, my God, laba santai lepoko zaiza adrivakepezia yaribashaka lekentozeina makribekento yarivankaya adripekezia in the name of Jesus. Mwaka wa 2024 we need a strong man. Kama kanisa la Jehova, we need a strong man. Katika bunge ya Kenya we need a strong man, mtu ambaye atalitetea kanisa, mtu ambaye atawatetea watu wa Mungu. We need a strong man in the mighty name of Jesus. My God, my Father, my Savior, release a strong man, set a strong man in our lives in the name of Jesus. A strong man, strong, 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 strong man. Mtu aliye na usemi, mtu aliye na nguvu asimame na wewe, asimame na maisha yako. Mtu ambaye aliye na nguvu, aliye na usemi, apiganie familia yako, aongee kwa niaba ya familia yako. Ninatangaza strong man in your life in the year 2024. A strong man, mtu aliye na power, power ya kifedha, mtu aliye na power, power ya masomo, mtu aliye na power katika serikali yetu, mtu aliye na power katika serikali za nje ya mataifa, mtu aliye na power. We need a strong man, we need a hikama, we need a hikama in the mighty name of Jesus. Ninatangaza usiku huu Mungu apite na maadui, maadui wako waliokuzuilia for many years. Mungu apite na wao, Mungu apite na wao wanaozuilia ufanikiwe, ubarikiwe. Mungu apite na wao. Wachawi wa kwenu, Mungu apite na wao. Waganga wa kwenu, Mungu apite na wao. Wanaotumia majini, Mungu apite na wao. Wanaokusumbua kazini, Mungu apite na wao in the mighty name of Jesus. My God, pita na maadui wa huyu mzee, pita na maadui wa huyu mama, pita na maadui wa huyu kijana, pita na maadui wake Bwana. My God, we need a strong man. We need a strong man katika area finances, mtu ambaye ataongea matatizo yetu yaishe, mtu ambaye atasimama madeni yaishe. We need a strong man in our rise. My God, in the name of Jesus. Lekasokoribekentea. Father, we know that you are able, Father. You are able, my God. Una uwezo wa kutenda, una uwezo wa kutenda kama vile unavyosema. Una uwezo wa kutimiza kama vile unavyosema. Una uwezo Baba Wa kupita na wao. Una uwezo Jehova wa kupita na maadui, maadui wanaoitwa umaskini, maadui wanaoitwa magonjwa, maadui wanaoitwa ufukara, maadui wanaoitwa ukosefu wa kazi, maadui wanaoitwa magonjwa. Una uwezo wa kuondoa na kupita na wao in the name of Jesus. Pita na wao in the name of Jesus. Kama maadui wa Daniel, pita na wao. Kama maadui wa Shadraka, pita na wao. Kama maadui wa Ponasira, pita na wao. Kama maadui wa mitume, pita na wao. Kama maadui wa Wayahudi, pita na wao. My God, this is the year ambao unaenda kupita na wao in the name of Jesus. Baba, umewavumilia for many years, wametutesa, wametusumbua, but this is the year, my God, you cannot give them chance. Hautawapatia nafasi. Huu ni mwaka utawagonga, huu ni mwaka utawagonga in the mighty name of Jesus. Huu ni mwaka utawagonga in the mighty name of Jesus. You are the Lord. Ramashaka baganda rimakasotori baboseke rebesheke ribaganda ramamazeria. Yaliyokushinda for many years yatawezekana this year. Mungu atatuma strong man, atatuma mtu aliye na nguvu, atashikilia maisha yako kifedha, atatuma mtu aliye na usemi, atakuongoza kwenye hizo ofisi, atatuma a strong man in the name of Jesus. Sauti yake inatosha, akishaongea neno miujiza itatendeka. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Father. Thank you Jesus. Mashandereboseketerebozai rimashikarabaganderebozeta maira veki perezeziena. Thank you Lord. Hizo dakika 10 za kwanza ni za kumwambia Bwana, we need a strong man. Bwana apite na maadui wetu. Bwana apite na mambo yaliyokuwa na kusumbua, apite na madeni yako, apite na mashida zako in the mighty name of Jesus. Father Lord, I thank you and I praise you. Nataka wote tuwe katika hali moja, wote tuwe katika hali moja. Thank you Lord. Thank you Lord. Mahali ulipo, ukiweza kusimama ama kupiga magoti ni sawa. Nataka nikuongoze kwenye maombi ya mwaka yatakayokusaidia in the name of Jesus. Maombi ya mwaka wa 2024. Mtu amuinulie Mungu mikono, wachana na mwenzako sasa. It is your time na mwaka wa 2024. Dakika 10 za kwanza zimepita. Sema in the name of Jesus. In the name of Jesus. Unaweza sema kwa sauti kuliko hivyo. Pokea mwaka ukiwa na nguvu na ujasiri. Sema in the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, ninakuheshimu na kushukuru leo kwa ajili ya mwaka huu wa 2024. Kuanzia dakika hii, dakika hizi za kwanza, nasema uinuliwe, himidiwa, heshimika, abudiwa, maana unaweza.
Sema in the name of Jesus, 2024 nimekataa kwenda kaburini, nimekataa roho ya kifo, nimekataa roho ya ajali, nimekataa roho za magonjwa. Sema nimekataa ndani ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Enyi magonjwa, hamuna adabu, ninawatangazia, hamuna uwezo ndani ya familia yangu, juu ya maisha yangu. Sema in the name of Jesus, magonjwa 2024, hiyo milango ninaifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Bwana. Sema nimekataa magonjwa, nimekataa kifo, nimekataa ajali in the name of Jesus. Sema kila uchawi, kila uganga, roho za devil worshiper, majini, hirizi, kila aina ya mipango ya shetani haitafaulu juu ya maisha yangu. Sema uchawi hapana ndani ya familia yangu, juu ya maisha yangu. Uganga hapana ndani ya familia na juu ya maisha yangu. Sema nimekataa majini ndani ya familia na juu ya maisha yangu. Sema nimekataa laana juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Sema nimekataa umasikini, nimekataa kuanguka juu ya maisha. Sema nimekataa kuanguka kibiashara, kifinances. Sema nimekataa in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, maroho ambayo yamezoea kunifuatafuata kila mwaka, kunifanya nilie, kuinamisha moyo wangu, kunivunja moyo, sema nimeyakataa. Mwaka wa 2024 nimeyakataa. Sema na sauti, nimeyakataa.
Nimeyakataa.
Ongezea sauti, nimeyakataa.
Nimeyakataa.
Sema nimeyakataa in the name of Jesus.
Nimeyakataa. Name of Jesus.
Mtu ainue mikono yake, sema 2024,
2024.
mambo yasiyo na faida
Mambo yasiyo na faida
kwangu na familia nimeyakataa.
kwangu na familia nimeyakataa.
Sema nimeyakataa.
Nimeyakataa.
Watu wasio na faida nimewakataa.
Watu wasio na faida nimewakataa.
Sema in the name of Jesus.
Name of Jesus.
Hata kama tumekuwa marafiki kwa hiyo miaka mingine yote, the year 2024 nimewakataa.
Hata kama hiyo miaka ingine
Sema nimewakataa. Sema tena nimewakataa in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, nipe marafiki wazuri, marafiki wenye faida juu ya maisha yangu. Sema in the name of Jesus, nimekataa kuwa na watu wasionifaidi, wasionisaidia, wasioniongezea, watu wa kunipunguza, watu wa kuniletea aibu. Nimekataa in the name of Jesus.
The name of Jesus.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
hapa nimefika, nasema ni asante.
hapa nimefika, nasema ni asante.
Lakini Jehova, najua unaweza kuniinua zaidi.
Lakini Jehova, najua unaweza
Sema Baba niinue, Baba nibariki, Baba niongezee, Baba nitendee, kwa maana unaweza.
Baba niinue, Baba nibariki, Baba niongezee, Baba nitendee, maana unaweza.
Baba nitendee.
Baba nitendee.
Sema in the name of Jesus.
The name of Jesus.
Mwaka huu Jehova, ondoa aibu za kwetu,
Mwaka huu Jehova, ondoa aibu za kwetu,
ondoa aibu za familia.
ondoa aibu za familia.
Mwaka huu wa 2024 sijawahi kuambia hivi, lakini baba yangu, ondoa aibu ndani ya familia yangu, aibu ya aina yoyote.
Mwaka huu wa 2024 sijawahi kuambia hivi, lakini baba yangu, ondoa aibu ya familia yangu, aibu za kila aina.
Baba, ondoa, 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 ondoa in the name of Jesus.
Baba, ondoa, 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 ondoa. Name of Jesus.
Sema Bwana Yesu, mimi nimekataa
Bwana Yesu, mimi nimekataa
kuishi haya maisha tena.
kuishi haya maisha tena,
Sema ninaenda level ingine ya juu, kimali, kiafya, kifedha, kwa mambo yote naenda level ya juu.
ninaenda level nyingine ya juu, kimali, afya, kifedha, mambo yote, naenda level ya juu.
Sema nimekataa maroho yaliyokuwa yamegojea mwaka uruke yafanye kazi.
Nimekataa maroho yaliyokuwa yamegojea mwaka uruke yafanye kazi.
Sema mwaka huu ni Jehova na mimi, mwaka huu ni Jehova na mimi.
Mwaka huu Jehova na mwaka huu Jehova.
Sema yes. Shukuru Bwana dakika moja, shukuru Bwana dakika moja. Mwaka huu Bwana atatenda mambo ya ajabu. Ingia mbele za Bwana 1 minute, mwambie Bwana ni asante, maana anaenda kuchange your life, anaenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida in the name of Jesus. Anaenda kushangaza maisha yako in the name of Jesus. The year 2024 utajenga, the year 2024 utapata shamba, utapata gari, utapata nyumba, utapata kazi nzuri, utapata rafiki wa maana, rafiki wa dhati, rafiki ambaye atainua maisha yako, rafiki ambaye hatasikia uchungu akikubariki, rafiki ambaye atatumika vizuri kwa ajili ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. My God, I thank you and I bless and I worship and I praise you, Father. I give all the glory, my God. Tukiwa kwenye dakika za kwanza, ninakuambia utukufu, sifa na heshima ni zako. You are the Lord God of Israel. Let all the glory return unto you. Let the glory, my God, return unto you. In the mighty name of Jesus. You are my God, you are my Father, you are my Redeemer. Use me, my Father, on this year. In the mighty way, Lord, my God. Give me more revelation of your word, oh God, my Father. Raise me, my Father, Jehovah God, in the area of prayers. My God, bless me in all areas, oh God, in the mighty name of Jesus. Increase us, oh God, in the mighty name of Jesus. Bless our life, Jehovah God. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Father, we thank you. Father, we praise you. Father, we worship you. In the name of Jesus. Tunaweza tukasimama mbele zake Bwana. Nataka tuzitumie hizi dakika vizuri. Aliye karibu na wewe kwanza muangalie. Mwambie in the name of Jesus. Najua miaka mingine watu wamekuambia hivi lakini haikufanyika. But siku ya leo nachukua authority na neno la kinabii, nataka nikutangazie Happy New Year!
Mwenzako Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Amen. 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 Nifanyie hii favor, nifanyie hii favor tafadhali. Amen. Salimieko watu 25 ukiwaambia Happy New Year in the name of Jesus. Watu 25, alafu nilete neno la Bwana dakika chache. Watu 25, ukiwa kwenye upako wa kinabii, mwambie Happy New Year. Happy, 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 happy New Year. 25, 25. Make sure umeenda kwa 25. Nifanyie hiyo favor. 25, 25, 25, 25. 25. Ashaambiwa hivyo, maisha ya remain the same. But today lazima maisha ya change. Ukiwa na upako wa kinabii, mwambie Happy New Year. Happy New Year my sister. Happy New Year Kiba. Happy New Year Kevin. Happy New Year Dada Jena. Happy New Year John. Happy New Year Steve. Happy New Year my sister. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Tumpe Bwana shangwe na vigelegele. Haya, ruka ruka mbele za Bwana, sema yeah. Yes. Yes. Ruka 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 ruka. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Mimi nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Mimi nitarukia Jehova kwa kuwa yeye ameniona. Imbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Twende.